Kodi mpya za kufanyia biashara katika kaunti ya Nairobi.
Naam, Sakaja amesema kwamba mapendekezo hayo bado yatajadiliwa na wananchi kabla ya kuidhinishwa kuwa sheria.
Gavana Sakaja pia amesema kuwa kaunti ya Nairobi inakamilisha mfumo wa kidijitali utakaowezesha wafanyabiashara na wakazi wa Nairobi kulipa kodi na ada zozote kwa njia ya kidijitali na kuondoa ufisadi.
A lot of the provisions, in fact, the many areas we've reduced what we're charging. And in some areas we've reduced the parking for the trucks, for instance, from 3,000 to 1,000. There are areas that we reduce seasonal licenses for matatus that don't terminate to town to more than half. There are the areas we've increased, just in a bid to raise our 20 billion that we're looking to raise. The needs of Nairobians are diverse. We have to sort out the issues of water. We have to sort out the issues of our road infrastructure, our mass transit system, and that needs funding. We are very happy that in the time we've been there, we've increased our revenue from 8 billion to 9.3. If you add the liquor board, that is another 250 million, plus the hospitals comes to 10.5 billion.
Na bila shaka baada ya taarifa hiyo.